Una muda mrefu toka umenisimamisha hapa, umekaa kimya tu. Vipi, shida nini? Mbona uongee?
Nini Shebi? Yaani mimi nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani nikikuona jinsi ulivyo, nimetokea kupenda sana Shebi. Naomba kubali ombi langu. Wewe ni kijana mstaarabu sana hapa mtaani kwetu. Kiukweli kila nikikuona moyo wangu yani unashtuka. Yaani nakupenda sana.
Unajua hivi, yaani wewe mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani wewe nakuchukulia mimi kama dada yangu. Leo unakuja kunieleza maneno kama hayo.
Kwani mimi dada yako?
Nina vitu vingi vya kufanya kwa sasa. Sawa? Naweza nikakuacha.
Yaani unajifanya chizi. Yaani nitafanya vyovyote na nitakupata tu. Shoga yangu, mimi nimekuita hapa, mimi na shida, naomba unisaidie.
Shida gani tena hiyo?
Unamjua yule kijana ambaye anaitwa Shebi, anauza duka pale kwa Mama Amina?
Namfahamu.
Juzi nimemtongoza. Hakutaka hata kunisikiliza. Oh, sijui wewe dada, sijui nini nini, nakuchukulia kama dada yangu, kaondoka.
Wewe nawe hujaacha tu tabia yako kutembea vitu vidogo jamani.
Mtoto wapi? Yule ndiye anaelewa kila kitu. Jitu zima tu lile.
Basi kwa ulikuwa unatakaje sasa?
Shoga yangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie nimpate yule mwanaume maana nampenda. Mpaka navurugwa nikimuona, haki ya Mungu.
Hilo tu. Limeisha.
Hapo sasa Ndio unanifurahisha.
Unanijua shoga yako sina shombo. Limeisha shoga yangu, lazima ataelewa hilo.
Eliza, kwa hilo naweza nikakuandalia hata zawadi nono.
Basi mimi nataka zawadi kubwa. Shoga yangu mimi shida yangu kijola tu, ile shughuli ya pale kati.
Yaani hicho kimeisha. Kijola tu utapata na zaidi ya hivyo.
We. Lakini vipi unaenda kwenye shughuli?
Shughuli nitaenda.
Basi poa, utanipitia tuende saluni shoga yangu maana na unilipie hela saluni.
Nitakulipia.
Oya, vipi mwanangu Shebi?
Fresh yule mwanangu. Sema unajua nini? Au mwanangu na kipengele kimenitokea afu ile sijakielewa.
Kipengele gani tena?
Yaani anakuja mtoto wa kike akuja kunitongoza mwanangu. Si dharau hizi?
Sio dharau hizo, fursa.
Fursa gani mwanangu? Ule mtu mwenyewe namchukua kama dadangu. Alafu kuja kuniambia fursa hiyo kwa upande wangu nakuwa jao.
Sasa sikia mwanangu nikupange. Wewe mkubalie alafu then mchukue. Shamchukua mrekodi, hiyo video itakusaidia.
Sasa mwanangu mimi sikupingagi. Na mwanangu muda wote mtu wa fact tu. Sema hiyo nini? Hiyo nitaizingatia hiyo.
Kwa mwanangu wewe fanya hivyo. Then utaniambia.
Hiyo fresh hiyo mwanangu. Sema baadaye nini? Nitatokea juu hapo.
Haya poa mwanangu.
Da fresh hiyo.
Monica wewe.
Aziza, karibu shoga yangu.
Asante, vipi?
Nafanya fanya usafi hapa.
Nakuona udugu. Wenzako nimekuja hapa. Tupige story moja mbili tatu. Sasa nimekaa nyumbani mwenyewe.
Karibu tukae hapa tuzungumze, maana ndio nimemaliza kufua fua hapo.
Naona.
Shoga yangu karibu.
Shakaribia.
Rafiki yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie, yani kama shoga yangu. Sikiliza. Kuna kijana mmoja hivi nampenda, anaitwa Shebi. Ila yeye hataki kusikia habari zangu. Maana ananiambia eti ananiheshimu kama dada yake. Mimi nashangaa huo ndugu umetokea wapi? Kwenye swala la mapenzi hakuna ndugu.
Hivyo Monica wewe, hiyo tabia utaacha lini? Eti kutamani tamani vijana wa watu, eh? Wamekufanyia nini hao wanaume? Fikiria wewe ndio ungekuwa mama, afu umezaa mtoto, anafanywa hivyo nje. Ungejisikiaje? Eti
Shoga yangu, mimi nafanya hivyo kulipiza kisasi. Laiti wangekuwa sio hao wanaume unaoongelea wewe, rafiki yangu, nisingekuwa hivi. Naumia.
Yaani nitahakikisha wote nawamaliza. Yaani nitahakikisha wote wanaisha. Naumia shoga yangu, napitia mateso mimi.
Basi usilie mwaya. Du. Sasa Shebi, mimi kuna kitu Monica amenituma. Na imani wenyewe tayari nimeshazungumza. Alafu sitoshe wewe ni mtu mzima bwana Shebi. Si muelewane tu lakini. Kwani kuna shida gani? Hiyo ni fursa babangu. So mwanamke atoke huko from nowhere aje kukueleza wewe hisia zake. Hiyo ni bahati, changamka ndugu yangu. Atakuja kutangazia mbovu bure mtaani. Akutangazie shoga uweze kuzalilika.
Kuhusu swala hilo wewe ondoa shaka. Kwa sababu mimi nimekaa nimefikiria nikaona ni kweli. Mpaka anatoka huku mwanamke anakuja ananifuata ananiambia kwamba amenielewa. Inaonyesha kweli ana mapenzi ya kweli. Sasa wewe cha kufanya nenda kamuelezee kwamba yule mtu uko tayari na anakupenda.
Sasa after maneno. Hata basi nikupe namba zake. Utamcheki basi.
Ah, poa.
Haya, ngoja nipeleke ujumbe pambe. Monica atafurahi baba. Vipi rafiki yangu?
Safi kwema.
Kwema du. Unaona mguu wangu? Mbona kuja kwako?
Aha.
Mimi hapa nilikuwa nataka kukwambia kwamba nimepata kazi kule Oman. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuomba vitu vyangu mimi je kwako, alafu mimi niondoke, sababu siwezi kusafirisha vitu kutoka hapa mpaka nje ya nchi, sina hiyo nauli. Au unasemaje?
Shoga yangu kweli, lakini sasa shoga yangu mimi ningeweza kukusaidia. Lakini sasa pale mimi nyumbani kwangu nadaiwa bado kodi, sijalipa kodi ya mwezi huu na mwezi uliopita.
Ila tufanye hivi, sio mbaya. Mimi pale ninapokuwa naishi nadai kama miezi 5 hivi. Kwa hiyo cha kufanya, kachukue vitu vyako tukaishi kwangu, afu nikiwa kule nitakuwa nakupigia na kutumia matumizi kidogo, kodi unalipa, unasemaje?
Kama itakuwa hivyo basi sawa, maana utakuwa mimi mwenyewe pia utakuwa umenisaidia kiasi fulani, maana kwa sasa hivi mimi mwenyewe hali yangu ilikuwa bado sio nzuri. Sijui unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu na mimi kwangu nilikuwa tayari nishatoka, au kama vipi tu ndo turudi kwako?
Mimi sina neno, tuondoke mwaya.
Haya sawa.
Shoga vipi?
Safi, karibu.
Niko nimepata vile viatu, si unajua tena nawahi kwenye shughuli.
Viatu tena? Tulia kwanza.
Shebe huyu ndio amfanya hivi. Shika.
Jamani.